Sauda, najua itakuwa ngumu sana kunielewa mwanangu, maana inapaswa unielewe ili mfanikiwe zaidi na huo ufalme wenu na uongozi wenu katika hivi vijiji vyenu. Ni lazima kaka yako akakutane na Mube, lakini kila nikimueleza Tofa hataki kunielewa.
Mama, yaani katika makosa ambayo umewahi kufanya, basi hili ni kosa la kwanza. Sisi hatupaswi kabisa kwenye maisha yetu kulala na Mube. Mube ni mtu mbaya sana, tena katili. Mtu ambaye aliweza kumteka baba yetu na akamweka kwenye chupa. Yaani nakuomba usirudie tena kusema kwamba sisi na Mube tunaweza kuwa kitu kimoja. Yaani ukifanya hivyo utakuwa umetukosea sana, tena sana mama.
Najua huwezi kunielewa. Naamini hata wewe hujui kwa nini baba yako aliwekwa katika chupa. Unaweza kumlaumu Mube kuwa yeye ndio aliyomweka kwenye chupa, kumbe kuna mtu mwingine. Kwa hiyo Mube anamhitaji kaka yako, huenda kuna kitu anataka kuzungumza nayo ili aweze kumuelewa na sio kulaumu kitu usichokijua.
Kama najaribu kukuelewa, lakini mama, hofu yangu ni juu ya kaka. Anaweza akaenda kule na yeye akawekwa kwenye chupa.
Hapana, siwezi kuruhusu kitu chochote kutokea. Na kama ingekuwa hivyo, basi Mube angefanya yeye mwenyewe, angekuja hata kumweka kaka yako kwenye chupa. Lakini Mube aliniamini mimi na kunikabidhi hii fimbo ili tu akikutana na kaka yako asiweze kumzuru. Kwa hiyo naomba uniamini mimi mwanangu. Naomba uzungumze na kaka yako ili akutane na Mube ili wazungumze. Maana Mube kuna mengi ambayo anaweza kutusaidia. Waganga wa hivi vijiji vyenu wanawatafuta sana ili wawaangamize. Maana kila mtu anahitaji hiyo fimbo, na umeshuhudia wewe mwenyewe kwa macho yako. Watu wote wanang'ang'ana tu kuhusu hiyo fimbo, maana kila mtu anahitaji ufalme.
Sawa mama, mimi nitaongea na kaka, lakini naomba unihakikishie kuwa Mube hawezi kumdhuru kakaangu.
Angekuwa anataka kumzuru kaka yako, basi Mube angekuwa amemzuru tangia muda. Na kingine usichokijua, Mube anaweza kumhamisha kaka yako Muhina awe hai tena.
Sawa, nimekuelewa na naelewa kuwa Mube ana nguvu kubwa sana, anaweza kumwamsha mtu yeyote aliyekufa. Nitaenda kuzungumza na kaka, naamini atanielewa na naamini kuwa huwezi kumwacha kakaangu akadhurika kwa sababu umeishi naye kwa miaka mingi sana.
Kwa hilo haliwezi kutokea. Miaka mingi iliyopita nyuma nilimuiba kaka yako hapa kijijini kwenu na nikaenda naye mjini kuishi naye, na nilimpenda. Hata mume ninayoishi naye alipogundua kwamba Tofa sio mtoto wake, bado mimi niliendelea kumlinda na kumpenda. Na walivyokuja hawa kina Halima na wenzake ili kumtafuta Tofa, nilimlinda pia. Kwa hiyo siwezi kumuona mwanangu anaangamia.
Sawa mama, nikuahidi tu nitaongea na kaka na naamini kakaangu ni mwelewa sana.
Halima, una nini? Kuna matatizo yoyote unayopitia?
Dada, natamani nikwambie, lakini moyo wangu unauma sana. Naumia kwa sababu nampenda sana mume wangu, lakini mume wangu ananisaliti. Ananisaliti na mtu ambaye aliwahi kuwa na mahusiano naye mjini. Na huyo binti amekuja hapa kijijini kwetu, amefikia kwa mapombe, anaitwa Hawa. Lakini toka afike hapa kijijini huyo binti, mume wangu amekuwa ashikiki, akamatiki, nyumbani hapakaliki, muda wote amekuwa ni mtu wa kutoka.
kitu ambacho kinanifanya naumia sana. Hata hivyo, kuna baadhi ya waganga nilikuwa nawaheshimu sana, lakini nao pia wameamua kunisaliti. Mume wangu hataki kuniambia ukweli, kwa hiyo namuona kama ni msaliti tu. Dada, hebu niambie, ni mimi ndo ninayekosea au kuna kitu nakosea kwa mume wangu mpaka anaamua kunisaliti?
Halima, ndoa ina mambo mengi sana. Ndoa inahitaji upendo, hekima na busara. Yaani ukimwona mwanaume mpaka anatoka nje ya ndoa, ujue kuna shida na tatizo inaweza kwa huyu mwanamke. Halima, uko busy sana na mambo yako. Uko busy kana kwamba unashindwa kumwangalia mume wako. Mpaka inafikia hatua mume wako anapikiwa chakula na dada yake. Wewe unafikiri ataitoa wapi hiyo heshima ya ndoa? Halima, hebu fanya kama nilivyokuambia. Cha kwanza, mpikie chakula kwa wakati. Lakini cha pili, kuwa mpya kwake kila siku. Mwanamume hazoeleki. Lakini cha tatu, kitu usichokijua, watoto wa mjini wana mambo mengi sana. Wana mbinu nyingi za kuweza kumteka mwanaume. Wana mitindo ambayo kila aina dunia ambayo hii haujawahi kuyaona. Lakini wewe umeingia hivi karibuni tu kwenye ndoa. Halafu umejifunza hivi karibuni tu swala la ndoa. Ndio kwanza bado mpya. Usichana wako umetolewa hivi karibuni tu na huyo huyo Tofa. Kwa hiyo bado hujajifunza mambo mengi. Ila anza na haya niliyokuambia. Mfanye taratibu taratibu mume wako awe huru na mwili wako. Ni sawa. Kumshika mwanaume ni akili yako wewe mwenyewe mwanamke. Lakini pia kukimbiwa na mwanaume ni akili yako wewe mwenyewe mwanamke. Inapaswa uwe makini sana. Jambo la ndoa sio kwamba ni uchumba au upenzi. Jambo la ndoa ni la milele mpaka kufa. Kwa hiyo nakuomba itunze sana ndoa yako mpaka nafsi zenu zitakapoonja umauti.
Ni kama najaribu kukuelewa, lakini nitalifanyia kazi. Nitajaribu kumuonyesha upendo mume wangu na kupunguza baadhi ya mambo yanayonifanya nakuwa bize. Japo ubize wangu ninafanya kwa sababu yao, lakini leo hii inaonekana nafanya huo bize kwa sababu ya mambo yangu binafsi.
Naenda kunywa hii dawa, na lengo kubwa la kunywa hii dawa ni kwa ajili ya kusaidia vijiji vyetu. Lakini nachojiuliza, endapo ikitokea nimekunywa hii dawa, nani atakayenisaidia ikusudi niweze kuonekana kwa mara nyingine? Ukiangalia babangu Makoko kwa sasa hayupo, lakini kwa sababu kaka Tofa ameniagiza na lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kufanya uchunguzi kuweza kubaini kina nani ni wabaya, waganga gani ni wabaya, kwa sababu nikinywa hii dawa hakuna mganga atakayeniona na nitafanya uchunguzi wangu vizuri sana. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie na unisimamie katika hili niweze kufanikiwa kuokoa kijiji chetu na kuweza kubaini wakina nani ni wabaya, kina nani wanatufitinisha. Ee Mwenyezi Mungu na miungu wote, naomba muweze kunisaidia. Dabigaeli habari. Dabigaeli habari. Dabigaeli, ina maana unioni? Aha, sawa. Sasa hapa ndo nimeamini kwamba hii dawa imeanza kufanya kazi. Swala langu la majaribio tayari, kinachotakiwa ni mimi kuingia kazini. Sawa.
Nimesikia umechukua fimbo. Fimbo ambayo sisi tumeitafuta kwa muda mrefu sana ili tuweze kuweka ufalme wetu vizuri. Sasa basi, naomba hiyo fimbo iweze kurudi ili tuweze kumkabidhi Tofa aivunje na maisha yetu yaje kuwa sawa kama zamani.
Umewashwa eh? Siongee na watoto wadogo kama wewe, naongea na watu wazito, na mkiendelea nitawaua kama vile nilivyoua wengine awali. Hivi unafikiri mimi ni mjinga ili niendelee kupambania fimbo alafu nikiipata niwape nyinyi kirahisi? Ama unaniona mimi mtoto mdogo? Au nadhani sifikirii kuwa watoto wangu watakuja kurithi nini? Hii fimbo siwapi wala sitoi.
Kumbe ni jeuri eh? Na unahitaji vita, si ndio? Sasa basi, acha nikuoneshe kuwa mimi ni nani. Ndio maana muda mwingi huwaga sipendi sana kuongea.
Ngoja nikwambie kitu, wewe ni mtoto mdogo sana kama funza na hauniwezi kwa chochote. Kipigo chako ni kidogo sana, ngoja nikuoneshe.
Vipi mama, umeshindaje?
Salama tu. Vipi baba, umefanikiwa kuipata hiyo fimbo?
Hapana, nilikuwa na Mapombe mama. Tumezungumza mengi sana na nimemuelewa. Kwa hiyo akaniambia kwa sasa tusubiri kwanza.
Mwanangu, nilikwambia hakuna mtu yeyote anayeweza kukupatia hiyo fimbo. Watu wote hapa ni vigeugeu, maana kila mtu anahitaji utawala, kila mtu anahitaji ufalme. Hivi ni nani hasa ambaye anaweza kuiona familia yako wewe ikiendelea?
Mama, mimi nakuelewa sana na najua lengo lako ni nini. Pia naelewa utu wako. Usijali, tutalifanyia utaratibu mama.
Sawa Tofa mwanangu, kuna kitu dada yako anataka kuongea na wewe, kwa hiyo nakuomba umsikilize tafadhali.
Sawa, nimekuelewa mama. Mkweo yuko wapi?
Hapa mwenyewe unaponiona sijala kitu chochote baba, na sijui nianzie wapi niishie wapi, na wala sijui sasa hivi alivyoondoka ameelekea wapi. Maana mke wako kazi yake kuzurura tu, yeye kiguu na njia. Sijui na yeye ameenda kuitafuta hiyo fimbo, maana tabia ya mke wako yeye kuzurura tu, na hiyo tabia unaijua wewe mwenyewe. Yeye ametuacha tu hapa nyumbani. Sasa sijui sisi tutakula hewa.
Hivi kwa nini Halima anafanya hivi? Huwa anajiuliza ana shida gani? Kwa sababu mama, Halima kutwa kiguu na njia, yaani hajali hata muda wa mume, hajali hata ndugu zangu.
Sitaki kuongea mengi mwanangu, maana tabia za mke wako unazijua wewe mwenyewe, na ndio maana nasema bora angekuwepo Hawa, sababu Hawa yeye anakupenda, anakujali, anakulinda tangia tupo mjini. Natamani hata kuongea na Sauda ili aweze kumleta Hawa hapa nyumbani.
Mimi najua Hawa ndo kila kitu kwako. Lakini pia naye dada Sauda sasa hivi ameanza kumpenda Hawa. Lakini mama, mkifanya hivyo kwa sasa hivi mtakuwa mnakosea. Muda bado. Hata mimi nitamwambia mke wangu taratibu na atanielewa. Ila naomba umsamehe.
Sawa mwanangu.
Sawa.
Wanataka kuniangamiza? Sijui hata nifanye nini.
Tumia mbinu ambayo alitufundisha babu yetu kwa uzao wetu. Tumia mbinu kubwa ya kumshinda. Naamini wewe ni shujaa na usio muda ukata tamaa. Una uwezo wa kumshinda, ila mbinu ambazo anazijua usizitumie. Tumia mbinu mbadala.
Ah, kumbe nilisahau. Dawa yake ni ndogo sana. Huyu nitammaliza. Ufalme na fimbo ni vya kwetu. Tutawaongoza waganga wote na tutahakikisha ufalme huu hakuna mtu yeyote atakaochezea.
Nimekuelewa mtukufu mtarajiwa.
Akwada.
Mama, kiukweli napitia maswaibu makubwa sana kwenye hii dunia. Sijui hata nifanyeje. Mume wangu bado ananisaliti, kitu ambacho kinanifanya naumia sana. Hapa nimetoka kumfumania mume wangu na mwanamke mwingine.
Sawa, upo sahihi sana, lakini inabidi ujitafakari mara mbili mbili. Wapi unapokosea katika kumtunza mume wako? Je, uko bize na mambo yako kuliko kumtunza mume wako? Au ndoa yako iko bize kuliko mambo yake? Halima mwanangu, naomba ubaki nyumbani ili umtunze mume wako, kwani mume ni mume, kazi ni kazi. Kwa kuwa wewe na mumeo mpo katika kazi moja, basi naomba mpe madaraka yote mume wako ili na wewe ubaki kupambana na ndoa yako. La sivyo utabaki kila siku kulia tu umeibiwa mume.
Ni kweli usemayo, lakini nitawezaje kutulia wakati mwenzangu kutwa yuko bizi na mwanamke mwingine? Hata ingekuwa wewe mama, sidhani kama ungeweza kuvumilia maumivu ninayopitia mimi.
Sawa Halima, ngoja nikuulize jambo moja. Toka umetoka nyumbani unazunguka, unajua mumeo kala nini?
Najua yupo na nani, yupo na mwanamke mwingine, na nimetoka kumfumania muda si mrefu.
Nasema kwa sasa hivi unajua yuko wapi?
Hapana mama.
Basi nakuomba rudi nyumbani, nenda katafakari vizuri haya ambayo nimekuambia kuhusu kumtunza mume wako. Ongeza upendo kwa mumeo Halima. Jua wewe ndiye unayeweza kumbadilisha mumeo, atulie au asitulie.
Acha kwanza wauane, na wakishauana mimi ndiye nitaimiliki ile fimbo na kuwatawala watu wote pamoja na vijiji vyote.
Sawa kiongozi, nitafanya kama unavyotaka wewe, na hata ukitaka niue nitaua kama siku zote unavyoniagizaga.
Safi sana Linyama, hakika wewe ni kijana mtiifu sana kwangu. Basi ngoje tusubiri muda ufike na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa kiongozi.
Zakayo, habari yako?
Mimi buheri wa afya.
Mbona haihai? Unaenda wapi?
Nilikuwa nimechelewa kwenye kikao cha makabidhiano ya fimbo, lakini nilipokuwa njiani nikapata taarifa kuwa kuna mambo mengi yaliweza kutokea na yameleta vita kubwa sana. Baada ya kupata hizo taarifa, nikatoka kuelekea kwa Ntando ili kupata uthibitisho kuwa haya maneno ni ya kweli. Kwa kutazama kupitia fimbo yake na dira picha na kujua ni kwa nini limetokea hili. Lakini cha kushangaza, nilipofika tu kuna mtu nilimuona. Sikuwahi kumuona kabisa kwenye hivi vijiji vyetu toka nizaliwe na mpaka nilipolithishwa uganga kutoka kwa marehemu baba yangu. Sikuwahi kumuona mtu kama huyu. Na mtu huyo ana nembo, nembo ambayo tumeshawahi kusimuliwa kwenye hadithi za kale, enzi za kina Mube na baba yake na Tofa. Mapombe, hii imenishtua sana.
Umesema huyo mtu ana nembo, na hiyo nembo ipo katika paji lake la uso.
Ndiyo, ana alama ya pembe tatu.
Nifate.
Mapombe, ghafla mbaya, simba alikimbia kuti la mnazi. Tunakwenda wapi?
Zakayo, mambo yameshakuwa magumu. Hii vita napoelekea si mara kuzuri. Naomba ongozana mimi, twende.
Akwada, mimi bado nakutafuta na nilijua tu utapita magharibi, kwa sababu hii ndo njia yako pendwa. Akwada, labda nikwambie kitu kimoja, tii sheria bila shuruti.
Eni, mimi sina haja ya kupambana na wewe. Fimbo nitairejesha mwenyewe, na kama unaitaka fimbo, kuna kitu ambacho nacho ambacho nakihitaji kutoka kwako, na nikipata hicho kitu mimi nitarudi kwetu Kongo nikaendelee na maisha yangu.
Ni kitu gani hicho ambacho unachokizungumzia?
Eni, kuna pete ambayo unayo, naijua vizuri. Hii pete imekupa nguvu sana na umaarufu kwa ajili ya kutibia watu. Mimi nahitaji hiyo pete, na ukinipa hiyo pete nitaenda zangu Kongo niendelee kutibia watu huko. Mimi nitakupa fimbo, alafu najua utawatawala wenzio. Eni, fanya hivyo kwa ajili yangu Eni.
Naijua hiyo. Unaniwekea mtego, sio?
Sio mtego. Ninachohitaji kwangu ni amani, maana hata kama nikibaki na fimbo hii hainisaidie chochote. Mimi nimetoka kwenye ukoo mwingine mbali sana, alafu nataka nirudi niwaache na amani ili muendelee kuviongoza vijiji vyenu, maana mimi uzao wangu ni uzao wa mbali. Baba yangu alikuja kutafuta huku, mimi nahitaji kurudi kwenye uzao wetu,
Oh, hapo nimekuelewa. Sasa basi, hiyo fimbo iko wapi?
kwa sababu fimbo ni ya miujiza. Ukinipa pete, nitairuhusu fimbo ije kabisa kwenye mikono yako. Eni, Eni, kumbe wewe ni mtoto mdogo tena mbumbuli, ambao katika waganga wote wewe ni nyani ambaye umeanguka kwenye mtego kwa ajili ya mandizi. Eni, basi nenda tena ukanyonye, ukafunzwe na wazazi wako. Wewe ni mtoto mdogo sana, ngoja nikupe udindile ukadindie huko.
Akwada, naomba unishushe huku juu. Nikishuka huku juu na kuua.
Wewe kuniua? Nikwambia huwezi kuniua.
Kama wewe mwanaume kweli, nishushe huku juu tupambane tukiwa tupo chini. Sio mimi nipo juu natamba huko chini. Nishushe!
Mtoto mdogo Akwada, sina kazi alafu nikatae kazi ya kuwaua? Si mumenipa kazi, chukua kifo ili iwe kazi.
Kaka, wewe ndio tegemeo letu sisi, na wewe ndio chaguo letu ambalo tulikuwa tukikusubiri kwa muda mrefu sana. Lakini kuna kitu mimi kinaniumiza na hakiko sawa. Najiuliza, kwa nini Mube ana fimbo? Kwa nini watu wanasema baba yetu amewekwa kwenye chupa? Na kwa nini Mube anakuhitaji wewe ili akazungumze na wewe? Ana kitu gani hasa? Na kwa nini Mube asikuue au akamuua huyu mama yako? Kwa sababu nguvu ambazo anazo Mube, anaweza kufanya kitu chochote juu yako.
Dada, kwa nini unaniuliza maswali kama haya?
Nasema, kwa nini Mube asikuue?
Mbona sikuelewi maneno yako? Unamaanisha nini kusema hivi?
Utanielewa tu. Kaka, mimi nakupenda sana. Na tulikuwa tukikusubiri kwa muda mrefu sana. Lakini nahisi kuna kitu hakiko sawa. Yaani nahisi kuna mchezo ambao uko kwenye boksi. Na tena boksi hilo linaumbwa mshazari na mstatili.
Dada, maneno yako yamekuwa na mafumbo sana, yananitia ugumu wa kuyaelewa. Hebu naomba nieleweshe, nifafanulie kila kitu ambacho unaniambia ili nipate kuelewa.
Kaka, kuna kitu nataka nikuombe. Kama mimi ni dada yako na tumezaliwa tumbo moja, na niliweza kuwatuma watu wakaja mjini kukutafuta ili uje urithi mkoba na vitu vyote vilivyoachwa na wazazi wetu, basi nakuhitaji uende ukaongee na Mube, ukamsikilize anataka nini, na hii vita ni ya nini, na kwa nini Mube hahitaji suluhu, anataka kuzungumza na wewe. Hii vita ili ishe kwa amani, kaka, lazima ukaongee na Mube.
Dada, nakuelewa mambo yote unayoniambia, nakuelewa vizuri sana, lakini pia naelewa wewe unahitaji nini, ila fimbo tayari imeshapotea. Kwa akili zako timamu, unafikiri Mube anaweza kunielewa au ndo anajipeleka kwenye mdomo wa mamba?
Kaka, nahisi hapa kuna mchezo hauko sawa, na kuomba uende ukanene na Mube. Achana na hao wengine, waganga takataka, washenzi wenye radhi za wazazi wao, waganga wasiokuwa na utu. Yaani wanatusaidia sisi, lakini kumbe kuna jambo lao wanalitaka, wanataka uongozi. Hawa waganga hawafai kabisa, yaani ni wapuuzi. Mimi nikuombe tu, kaa unane na Mube, ndio mtu sahihi kwako.
Unajua, unaweza ukachukulia rahisi, lakini wewe unaweza ukanipoteza mimi nikafa.
Nisikize nikwambie, kama utakufa kwa sababu ya kuwapigania watu au kwenda kumsikiza Mube, kufa. Na mimi dada yako nitakuwa nimeridhia kifo chako. Lakini kaka, naamini katika imani Hauwezi kufa na hauwezi kudhurika. Kuna kitu hakiko sawa.
Sawa, nimekuelewa dadangu kipenzi. Basi mimi nitazungumza na mama.
Sio kuzungumza na mama. Mimi ndio nimesema nenda kaonane na Mube.
Sasa hivi.
Na saa hizi hatujaziandika.
Naomba uketi hapo. Mke wangu, sijala kitu chochote na mamangu naye hajala kitu chochote mpaka sasa hivi. Unavyoona hapa ndani hakuna aliyekula. Ulitaka nani atuandalie chakula? Na kuuliza wewe, unahitaji nani aiandalie chakula familia yangu? Wewe sinakuuliza.
Samahani mume wangu. Ulikuwa unasemaje?
Unahitaji nani aiandalie chakula familia yangu?
Ni mimi hapa.
Sasa kwa nini unazurura zurura hivi baada ya kutulia nyumbani?
Naomba unisamehe sana mume wangu. Kuna vitu nilikuwa nafuatilia. Wacha nitumie muda huu kukuandalia chakula haraka haraka.
Ah, nenda kaniandalie chakula.
Nakupenda sana mume wangu. Naomba viganja vyako vya mkono. Nakupenda sana mume wangu. Najikuta siwezi kuishi bila wewe. Siwezi kufanya chochote bila wewe. Kama ni chizi, basi mimi ni chizi wa mapenzi yako. Tunatarajia kupata mtoto muda wowote. Nahitaji mtoto wetu aje kuishi vizuri bila manung'uniko yoyote. Mume wangu, tazama tumbo langu. Mtoto wetu anatabasamu. Anahitaji furaha na uwepo wa baba yake karibu.
Kwani mimi nimekwambia sikupendi? Kwa nini unazungumza maneno yote?
Hapana mume wangu. Najua unanipenda sana. Wacha nikuandalie chakula ule kwanza. Vipi babangu, umeshaoga?
Bado. Sasa nitaoga, nani anaandalia hata maji ya kuoga kama sio wewe?
Basi wacha nikuandalie maji ya vuguvugu, nikuchanganyie na karafuu pamoja na viungo vingine. Maana siku ya leo nimekumisi sana. Nahitaji mtoto wetu acheke pamoja nasi.
Sawa.